Oh yeah, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu sana one more time and this is Mnazi TV online kutoka Geneva of Africa. Panaitwa A Town Hip Hop City. Of course, mimi naitwa Moni himself Mr. Code 133 as usual. Unaelewa hapa ndo sehemu pekee ambao unapata exclusive zote afu better zaidi kwa sababu sisi tuliamua kusacrifice maisha yetu na muda wetu pia ili wewe hapo uweze kupata ile kitu wewe roho inapenda, si unaelewa vizuri? Leo niko na mwanangu hapa bana, in case labda umeshae kupita pita huko mtaani ukakutana na brand moja inaitwa Metisha Movement. So leo niko na mwenye nayo sasa, natamani kupiga naye story mbili tatu, ambaye yeye ametoka huko ambako alikozaliwa na alikokulia na maisha kule ambako alianzia straight forward mpaka hapa A Town. Ilikuwaje? Nini ambacho kimemfanya aje huku? Movement zake huko out of Tanzania zilikuwaje? So get time, get your time, subscribe YouTube channel yetu ili hizi zote ambazo siku zote tunaziweka hapa, wewe uwe wa kwanza kabisa kuzitazama na kuzifahamu what's popping. Mambo vipi mzee?
Wagwan man.
Are you good?
Yeah, niko poa bro. Tuko Chuga hapa. Tuko A Town na movement zinasogea.
Oh yeah? Okay.
Yeah, mi naitwa G Metisha, natoka New York City. Yani alafu nimekuja Arusha, nimepata mjini wangu, yani nipo hapa, siwezi kuhama. Nitaishi yani kwa daima na milele hapa, niko Arusha.
Okay.
Napapenda.
Yeah.
Niko na movement za hip hop. Mi yani naitwa G Metisha, Metisha Movement sio mimi tu, ni movement ya watu wengi. Scooby askari wa miguu, Fekeche beat kubwa, Sanaa Maisha, MC Marangi. Alafu tuna wajombo wetu yani Watengwa, alafu wametoa album mpya. Kwa hiyo siku hizi tunasubiri ile walinzi wa hip hop, yani album mpya itokee full ile baraka yani.
Okay.
Eh.
Sawa, mimi natamani kufahamu kwanza some ABCs before hata kuingia huku kuja huku A Town, wapi ambapo movement zilianza za Metisha?
Metisha Movement ilikuwa ndoto ilianza miaka mingi iliyopita, cause nikasema kwenye hip hop kuna element moja inaitwa street fashion. Alafu nikasema ni bora kwa mimi mtu ubunifu kuwa na brand yangu au brand yetu ambaye inawakilisha street fashion in the way I see fit yani. Kwa hiyo tulianza ku research sana. Nilikuwa New York City, nilienda kwenye Gucci, kwenye Louis, kwenye Stussy hapa, kwenye Supreme, niliingia brands nyingi kwenye luxury, kwenye streetwear, hata kwenye Rastafari, yani boutiques, and then tunasoma tu products gani wana nini, and then tulisema ni muhimu kwa mtu wa hip hop kuwakilisha their identity through their clothing. Hata akikaa kimya unaweza kujua huyu ni hip hop kwa sababu ya nguo au style yake. Kwa hiyo tulianza na samples za batik na shirts na nini, alafu tuliingia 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 hadi tumepata hizi mfano ya bags hapa, ni batik, ni upcycled denim, kwa hiyo kuna component ya kulinda mazingira. And then tena a streetwear brand ya street fashion ni movement yenyewe, kwa sababu sio nguo tu, unaweza kufanya events na unaweza kufanya music kwenye ile, au unaweza kutoa videos na zote zinaendana na ile brand ya ile idea ya movement. So tumeamua kusema ni movement kwa sababu ni harakati, ni kama mapinduzi ya sanaa na hip hop. Alafu nimekutana na watu wengi wa Tanzania wa the game, yani wa hip hop game, wanakubali the movement yani. Kwa hiyo ni movement yetu, sio yangu yani.
Ah, okay.
Eh.
So umesema mwanzoni hapo unaitwa G, ila G na najua inaweza kuwa na kirefu kirefu kabisa, majina yako kamili unaitwa na?
Go Seek and Find pia ni jina langu wa sanaa, lakini kirefu chake Gordon Sedgwick Fisher.
Okay.
Ukifupisha GOSEFI, you can get the new words go seek and find.
Oh, yeah?
Eh.
So ilikuwaje? Mimi natamani kufahamu wewe. Of course kila mmoja huwa ana mapenzi na muziki wa aina fulani, lakini wewe una mapenzi na muziki wa hip hop. Lini ulianza kupenda hip hop?
Nilikuwa mtoto yani, nilikuwa mtoto, baba yangu alikuwa anasikiliza records za James Brown, alafu kwenye radio nasikiliza beats ya DJ Premier ambaye ana sample James Brown. So naanza kuona some connection with the old generation and the new, but the sound Of those funky drummer, for example, yani that DJ Premier would sample, I would hear them on the record and then I'm hearing on the radio, so kind of nimezaliwa na hip hop yani. Huwezi kuamini hata nilikuwa kijijini in the US, but tunasikiliza hip hop, older brothers yetu yani kwenye gari ni hip hop tu. Alafu mi ni a basketball player, so basketball and hip hop is one and the same, yani utamaduni moja. Kama hip hop and reggae, yani all of it is linked.
So, kwenye mazungumzo yako nimesikia umemtaja DJ Premier, lakini pia DJ Premier ni one of the DJ ambaye aliwahi kutokea pia kuna ilikuwa ni Cypher BET nadhani, ambaye G-Sun, mmoja kati ya msanii pia wa hip hop kutoka Arusha, ambaye na yeye aliwahi kuwa pia for the first time pia ndo msanii wa kwanza Tanzania kuwakilisha BET Cypher. DJ Premier alikuweko pale, kina Nipsey Hussle, rest in peace, walikuweko pale. So mimi natamani kufahamu, na siku ambayo mara ya kwanza nakuona, nilikutana na wewe ilikuwa ni kwenye tukio la Hip Hop Reggae Day la G-Sun pamoja na Father Nelly. Vipi kwa upande wako wewe, G-Sun, Father Nelly, kina DJ Premier, hao wote ni watu wa aina gani kwako ukipewa time ya kuelezea?
Kweli shout out pia teacher mwalimu KRS-One alikuwepo siku ile na 2009, that was very inspiring. Tuliona msanii wa Arusha kwenye stage wa USA in the BET Cypher. Kwa hiyo yani mwaka jana BET amefariki, rest in peace, pass on, and then nimeona this is a huge deal kwa jamii wa hip hop hapa Arusha na Tanzania mzima. So me as a documentary filmmaker nilimcheck JCB na Chaka na familia wa G-Sun na Sugu kupata baraka kuendelea kufanya kazi. Wameni salute, wamesema ndio G, piga piga documentary. So nilianza and then miezi 6 imepita, nilikuwa ndani ya ile harakati kwa miezi 6. Nashukuru Mungu imekamilika. Actually ile documentary is my best, alafu iko YouTube. Tuliona mara ya kwanza Alliance Francaise mwaka jana, and then mwaka huu tuliona tena. Ni muhimu sana kujua urithi na historia ya XPLASTAZ, original kundi wa hip hop hapa Arusha. Pia wanawakilisha hip hop Masai, Masai hip hop. Wamemweka Merege kutoka Monduli, wametembea mbalimbali, kwa hiyo hadi leo ni inspiration kubwa na nafurahi ile video, ile documentary iko YouTube. Shout out to Mama C pia iko YouTube, na kila mtu anaweza kujua, kusoma au kujifunza historia na urithi ya XP sasa.
Okay, ilikuwa ugumu gani au changamoto gani ambazo ulizipitia wakati unatengeneza ile documentary ya G-Sun pamoja na Father Nelly, lakini pia na XPLASTAZ kwa ujumla?
Shout out kwa Bongo Hoods, yani changamoto ya kwanza ni zero budget. Inspiration ya Bongo Hoods, washikaji wa wako da Rasi, Scooby, Deluxe, Harakati wote na wameni inspire, wamepiga video bila budget. Kwa ile documentary nimefanya bila budget, nimepiga na simu tu. Changamoto ni nilikuwa mwenyewe, but actually I like to work mwenyewe nikiwa kwenye mradi fulani, yani kwa sababu ideas zilikuwa zinatokea tu ulimwengu, naamini yani napambana tu, nasoma historia na pata archival. Shout out to J4 Jumanne, aliweka archival footage ya XP kwenye YouTube na amenitumia the link. That was the basis, mzizi ya ile documentary was ile archival footage ya zamani, because now it's like nikipanda interview ya leo mixing na zile ya zamani, historia inaanza kutokea, yani kuonekana. Kwa hiyo changamoto ni yani basically kuwa na imani tu. Nilikuwa na imani tu, alafu changamoto zimeisha. Niliendelea na kupiga ile kazi hadi mwisho yani. Kwa ajili ya XP.
Sawa, let's talk about hii Metisha Movement pia. Nimekurudisha kidogo hapo nyuma. Of course tumeshajaribu kuiongelea points mbili tatu. Umesema Metisha sio wewe tu, kuna kina Fekeche Beats, kuna kina Scooby, si kina wengine kina nani wote tumewa mention hapo before. Na natamani kufahamu ilikuwaje mpaka Ukaamua kuwachagua wao kina Fekeche kina nani wawe ndo members wa hii hapa Metisha Movement, au ilikuwa kwa kuwaje hiyo connection?
Yani ni kama ukipenda hip hop, we unapenda Metisha Movement. So sio kama mimi nimewachagua, ni wamechagua wenyewe. Nimelink up na Scooby baada ya kumfuata baada ya kusoma Bongo Hoods movies zote, nimekutana naye, nimemwambia boy, bro, nimekuona kwenye screen. Akasema wapi? Mwambie kwenye taipeli.com jana. Da, kweli tulilink up. Baada ya wiki mbili tulipanga event yetu ya kwanza, tumempigia Wachata Crew na Women's Express, tumechora ukuta kwenye mikoko kule Dar es Salaam, sehemu fulani tuliandika uhuru na umoja. Kwa that's mwanzo wa kutana na Scooby, tunaanza events, tunaanza kufanya events kwa jamii wa hip hop. Baada ya ile event ya kuchora siku ile tulikuwa tunaangalia Bongo Hood, so it's like all about umoja, na mimi na Scooby askari wa miguu, Stay High movement yake pia, yani tuko, it's a movement moja. Askari wa miguu na Metisha ni kama kitu kimoja, alafu brand zinaendana. Ukiona logo ya Metisha utaona askari wa miguu, yani ni kitu kimoja. Mi pia ni askari wa miguu, yeye ni Metisha. Kwa hiyo pia Fekeche nilikutana naye 2022, huwezi kuamini, tulikuwa Bagamoyo wote. Nimemliza jamaa Flan Vamps, oi, kuna studio ya hip hop hapa Bagamoyo? Akasema njoo basi. Tulikutana na Fekeche, go go go. Oi, ni aje Arif? Ni Fekeche mwenyewe. Tulianza kupiga EP inaitwa Stori za Maskani. Ni miaka mingi zilizopita, miaka kama 5 zilizopita sasa.
Okay.
Mi na Fekeche tunajuana, tunapiga harakati wote kwenye Metisha Movement na beat kubwa. Kwa hiyo mwaka jana pia mtu muhimu sana ni Sanaa Maisha, ameingia kwenye harakati kurepresent ile element ya graffiti pamoja na MC Marangi. Umeona?
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu bana, kwa sasa hivi Tanzania au Arusha pia. Tuanze kwanza na Tanzania. Mpaka sasa hivi umeshatembelea mikoa mingapi? Lakini kwa hapa Arusha, ni lini umefika?
Arusha mara ya kwanza nimefika miaka 2013. Nimekuja. Nilienda direct Monduli, nimekaa kwenye boma za Kimasai kwa miezi 3 kuwa napiga documentary. Nimekuja kujifunza historia ya Tanzania, kupiga documentary kuhusu how is history taught in a post-colonial nation.
Oh yeah.
Ilikuwa swali yangu. Nilianza Dar, kuja Arusha, na tangu siku zile nilipenda size ya Arusha, na kule Dar nilienda Fiesta 13, niliona Joe Makini na nilianza kupenda Chuga hip hop tangu siku ile.
Oh yeah.
Joe alikuwa ameua da. Na kuishi Arusha, nilikuwa naishi Monduli, nimerudi tena, nilianza kuishi Monduli mwaka 2019 hadi 2022. Nilienda Dar, Bagamoyo, now kuishi Arusha nina miaka 2 tangu 2024 nipo Arusha kabisa, alafu kuendelea tu.
Okay. Oh yeah. Okay. Kwani utofauti wa hip hop ya Arusha, umesema uliikubali, uliipenda that time wakati ile Fiesta na nini ukakutana na Joh Makini, ndo ukaanza kuipenda hip hop ya Arusha. Kwani utofauti wa hip hop ya Arusha na hip hop ya huko ambako unatoka New York, Marekani huko na nini, utofauti wake ni upi?
Ni lugha tu. Yani ni lugha tu, beats ni boom bap, maana yani nyimbo zinatoa na maana na ujumbe kwa jamii. Kwa hiyo ni kweli ni kule, yani mtoni ni English, huku ni Swahili bas.
Okay. Sawa, mimi natamani kufahamu bana, of course unaongea Kiswahili ambacho na imani kimenyooka kabisa. Alafu ukiangalia unasema okay, mimi nimekuja bana hivi karibuni na vitu kama hivi hapo 2013 nadhani, of course ni miaka kidogo kadhaa imepita. Lakini unaongea Kiswahili ambacho kimenyooka kabisa. Ni nani ambaye alikufundisha au ni uliingia darasani kabisa?
Na yani wadada na wauni wenzangu, yani nina walimu kibao, alafu kila siku ni kujifunza tu, kusoma text messages zinasaidia Kusoma habari BBC Swahili au kupata Habari Leo, yani kwa mfano gazeti, kusikiliza hip hop yani inasaidia sana. Bongo Hoods ni kitu imenisaidia. Walimu wangu yani kutoka Bongo Hoods ni wengi, alafu ndo maana nasema wauni wenzangu because zile movies zinaonyesha stories za street, ndo maana najifunza Kiswahili cha mtaani, alafu wana English translations kule chini. Kwa hiyo Bongo Hoods imenisaidia sana. Shout out tena Rasi, Scooby, wote.
Okay.
Eh.